Katibu Tawala wa Mkoa wa Tanga Pili Mnyema amewataka watendaji kuhakikisha uwekezaji unaofanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha sekta ya elimu unaenda kuleta tija katika sekta hiyo kwa kuwa wasimamizi na kuhakikisha wanafunzi wote waliochaguliwa kidato cha kwanza wanaripoti shuleni kwa wakati. Mnyema ametoa kauli hiyo wakati wa kikao cha maafisa elimu wa mkoa wa Tanga pamoja na halmashauri za mkoa cha kufanya tathmini ya matokeo ya pamoja ya kuinua kiwango cha elimu na kusimamia maelekezo ya Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa watendaji wa elimu ngazi ya mkoa na halmashauri zote za mkoa wa Tanga kilichofanyika hii leo.
Katika kipindi hiki cha miaka miwili, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewekeza sana kwenye sekta ya elimu. Nyinyi wote ni mashahidi, katika kipindi cha mwezi Disemba, Januari tulikuwa tunakimbizana na wazazi kuhakikisha kwamba tunaona namna ya kujenga vyumba vya madarasa ili watoto waliofaulu waweze kuingia kidato cha kwanza. Lakini toka ameingia Mama Samia changamoto hiyo imeondoka. Sasa sisi ni wajibu wetu kuhakikisha ule uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais ameufanya basi kweli unaenda kuleta tija katika sekta ya elimu. Kwa hiyo najua kipindi hiki tumebakiza siku chache, tarehe 9 Jumatatu shule zinafunguliwa. Kwa hiyo tuhakikishe wale wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza wanaingia mashuleni. Maana moja ya changamoto ni utoro mashuleni. Kwa hiyo tusikae tukakubali tu kwamba hatujui huyu mwanafunzi aliyechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza haonekaniki na sisi tuko ofisini tumeridhika. Hapana, lazima tumfuatilie. Huyu mwanafunzi alichaguliwa shule X katika kipindi kile cha siku 90, Lazima tujiulize yuko wapi. Kama ameenda shule binafsi basi pia tufahamu, Kwa sababu kipindi cha wamekaa kama miezi mitatu miwili nyumbani kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo lazima tufahamu ili tuweze kuwafuatilia, na mwisho wa siku ile azma ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kila mtoto Mtanzania anayestahili kwenda shuleni anakwenda shule. Na uzuri ni elimu bila malipo. Kwa hiyo saizi wazazi hawana kisingizio. Kwa hiyo viongozi wenzangu, tuhakikishe tunalisimamia hilo ili tuweze kuondoa hiyo changamoto ya utoro mashuleni. Lakini kubwa, tulipokea vyumba vya madarasa 249. Naamini mpaka leo sidhani kama kuna wilaya haijakamilisha, si ndio? Madarasa yote yamekamilika.
Kwa upande wake, afisa elimu mkoa wa Tanga Neuhao Mkisi amesema kikao hicho ni muhimu kwa kuwa kimelenga kufanya tathmini ya matokeo ya mitihani ya taifa na kuwekeana malengo sambamba na kujaza mikataba ambayo inalenga kuongeza kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi.
Leo hii hapa tumekuwa na kikao kizuri sana na viongozi wa elimu katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya, ikimaanisha maafisa elimu wa msingi na sekondari, lakini maafisa taaluma, maafisa SLOs, kuweza kupanga. Jambo la kwanza ni kufanya tathmini ya matokeo ya mtihani wa darasa la saba uliofanyika mwaka jana, lakini pia na kupanga mikakati na kuweza kupeana maelekezo ambayo tumepewa na viongozi wetu wa TAMISEMI na kuwekeana mikataba ili kuongeza ufaulu katika nchi yetu. Mtihani wa darasa la saba mwaka jana haukuwa vizuri sana kwa sababu kitaifa tumeshuka. Ingawaje the good thing is mkoa wa Tanga tumepanda. Tumepandisha kwa asilimia zaidi ya moja, zaidi ya karibu ya mbili tumepandisha kwa ufaulu. Kwa hiyo kama tumekuwa tukipanda hivi mfululizo, tunaamini kwamba tutapanda hata mwaka huu. Tumewekeana vigezo vya kuweza kuattain na kuweza kupandisha ufaulu na kusainiana mikataba na viongozi ambao nao wataenda kusaini kule chini, ili mradi tu elimu iweze kupanda. Na kikubwa kinachosaidia kupata elimu ni ufuatiliaji. Kila mtu atimize wajibu wake na tutaweza kufika tunakotaka kufika.
Nao baadhi ya watendaji walioshiriki kikao hicho wameeleza umuhimu wa kukutana na kufanya tathmini ya ufaulu pamoja na utatuzi wa changamoto mbalimbali ambazo zinakuwa kikwazo katika ufaulu kwa wanafunzi.
Tunaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba mkoa wetu unapaa kielimu. Babu, miaka mingi umekuwa ukisuasua, lakini sasa tunataka mkoa upae kielimu. Kwanza kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wote waliochaguliwa, kwa mfano waliochaguliwa kidato cha kwanza wanakwenda sekondari kuripoti, na kuhakikisha chakula cha mchana kinapatikana kwa wanafunzi wetu wote.
Wa shule, kuhakikisha walimu wetu wanafundisha na sisi wenyewe tunakuwa mifano mizuri kwa walimu wetu kwa kuhakikisha tunafuatilia kweli kweli ili kuhakikisha elimu yetu inapanda.
Katika mikakati hii ina maana tunafanya tathmini kuona kwamba je, ni wapi tulipojikwaa, ni wapi tulipoteleza na ili tuweze kusonga mbele. Katika moja ya mambo ambayo changamoto zinazotukabili katika mkoa wa Tanga ni utoro kwa wanafunzi. Wanafunzi wetu wamekuwa ni watoro sana, lakini tunafanya jitihada tunavyoweza ili tuweze kukabiliana na swala zima la utoro katika shule zetu. Kuna swala la utoaji wa chakula cha mchana shuleni. Tunaamini kwamba endapo mwanafunzi atapata chakula cha mchana na atasoma akiwa ameshiba, ni mojawapo ya njia mojawapo ambayo itamsababisha aweze kutulia darasani, aweze kuconcentrate, lakini pia aweze kufanya vizuri katika mitihani.
Kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga, mimi ni Emma Kigombe.